Yuboxtv.
Jana piteni huko.
Si umesema ni mmoja anabaki mzee?
Yaani kuna ilosomwa 9, hawa 9 wanabaki, hao wengine ambao ni wa ndani warudi.
Eh. Eh. Sasa ndio nakwambia. Kwa hiyo kwenye hiyo inaenda kusomwa yule naye yumo. Kwa sababu hiyo yuko ndani. Yupo kule. Kwa hiyo hawa tu ndo warudi. Kwa hiyo.
Kesi inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi imeahirishwa tena hadi tarehe 12 mwezi wa 5, ambapo hii leo kwa mara ya kwanza shauri namba 10 linalomkabili Zumaridi na wenzake 8 limesomewa maelezo kwa mara ya kwanza. Wakati huo shauri namba 12 linalomuhusu Zumaridi na wenzake 84 limeahirishwa hadi tarehe 12 mwezi wa 5 baada ya washtakiwa wawili kutokuwepo mahakamani kulingana na sababu zilizotolewa. Mawakili wameeleza kwa undani nini kinachoendelea katika kesi hii.
Tuna kesi kama tatu, kuna kesi namba 10, kesi namba 11 na kuna kesi namba 12. Siku ya leo kesi ilikuwa nakuja kwa ajili ya kutoa maelezo ya awali au preliminary hearing. Sasa kesi namba 12, ona mimi yumo mteja wangu ambaye namwakilisha, hiyo imeahirishwa mpaka tarehe 12 mwezi wa 5, na sababu kubwa ya kuahirishwa ni kwamba kuna baadhi ya watuhumiwa au washtakiwa hawajaweza kufika kwa sababu ambazo ziko nyuma ya uwezo wao. Wengine ni wagonjwa, wengine wamefiwa, kwa hivyo hawawezi wakaendelea na kusikiliza maelezo ya awali, hivyo wameamua kuiahirisha mpaka tarehe 12 mwezi wa 5. Vivyo hivyo kwenye kesi namba 11 ambayo na watu pia wachache, hiyo kuna baadhi pia watuhumiwa au washtakiwa wanaumwa na wengine wamefiwa. Sasa pia hiyo imeahirishwa. Lakini kesi namba 10 hii na watuhumiwa 9 ambao wote wapo, na upande wa serikali ya jamhuri wenyewe tayari wameshakamilisha maelezo yao ya awali. Kwa hiyo imeahirishwa mpaka saa 5 ambapo mheshimiwa hakimu ataendelea kusikiliza maelezo ya awali. Hayo ndio maelezo tosha kwa ajili ya mwenendo mzima wa kesi za siku ya leo.
So nini kinaendelea baada ya hapo? Maana nimeambiwa kuna mapumziko na kuendelea kesi na vitu kama hivyo.
Okay, kesi ambayo ipo kwa ajili ya mapumziko ni kesi moja ambayo ni kesi namba 10 ambayo ni washtakiwa 9. Hiyo maelezo ya awali tayari yapo. Kwa saa 5 wataendelea kwenye chumba cha hakimu. Kwa tunaendesha kwenye chumba cha jumla hiki hapa au open court, na tumeshindwa kuendelea kwa sababu kuna shughuli zinaendelea hapa, na kwa sababu pia ni wachache, basi akaamua bora akafanyie kwenye chemba. Hamna kitu kingine zaidi ya hicho.
Kesi ilikuja imeanza kusikilizwa, tumesikiliza hoja za awali, kwa hiyo imepangwa tarehe nyingine ya kuendelea kusikiliza kesi kwa ujumla. Ni hayo.
Unazungumziaje kuhusu kesi na mshtakiwa namba 1 ambaye kesi yake wanasema upelelezi haujakamilika mpaka sasa?
Upelelezi, hiyo kesi yake ina kwanza ni kesi inatofautiana na kesi nyingine ambazo anazoshtakiwa. Kwa hiyo upelelezi ukikamilika italetwa. Ni utaratibu tu, na kuna muda wa upelelezi, nadhani sheria iko wazi. Kwa hiyo upelelezi ukikamilika, kesi itaanza kuendelea.
Lakini kuna swala la washtakiwa kutofika mahakamani. Tunaona leo washtakiwa wawili wamesababisha washtakiwa wengi wasisomewe maelezo yao. Unazungumziaje?
Wameacha kufika mahakamani kwa sababu wana sababu ikiwemo za ugonjwa, ndio maana hawajaja mahakamani, ila tarehe iliyopangwa kesi hiyo nyingine ushahidi ulishakamilika, kwa hiyo watasomewa hoja za awali, lakini hii nyingine imepangwa tarehe 10, zimesomwa leo hoja za awali, kwa hiyo tunategemea mashahidi wataletwa, kesi zitaanza.
Jamani, tumetangaziwa, tunaomba tuondoke. Sawa? Tuende 12. Pasaka njema. Njema. Idi njema.
Yuboxtv.